Karibu mtazamaji na mpenda michezo katika chaneli yako hii ambayo inakupa update za burudani za michezo pamoja na kukuhabarisha kinachoendelea katika upande huo wa michezo. Kwa siku ya leo tunaangalia timu ya Young African Sports Club kuonekana kuachana na kocha wao mkuu Nasreddine Nabi ambaye amehudumu katika klabu hiyo kwa kipindi cha muda mrefu sasa na kuendelea kufanya vizuri katika klabu hiyo, lakini taarifa ambazo zimekuja sio muda mrefu kuwa huenda kocha Nasreddine Nabi akaiacha timu ya Young African Sports Club. Uvumi unaendelea kuenea kuwa huenda Young African imemtimua kocha huyo kutokana na kupata matokeo mabaya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF dhidi ya Al Hilal walipopata matokeo yaliyowafanya kushindwa kuendelea katika hatua ya makundi. Sasa bwana, tukijikumbusha katika usajili uliofanyika wa mkataba wake uliofanyika mnamo mwaka 2021 kwa kocha huyu, wakati anaingia katika timu ya Young African Sports Club walimpa usajili wa mwaka mmoja na nusu. Huenda tayari mwaka mmoja umeshafika na sasa anamaliza mkataba wake na kutafuta klabu nyingine atakayoenda kuifanyia kazi. E bana, sasa kutokana na klabu hiyo ya Young African Sports Club kumwalika kocha Micho Sredojevic kutokea nchini Uganda kuja nchini Tanzania kushuhudia dabi ya Young African Sports Club dhidi ya Simba Sports Club ambayo ilichezwa hivi karibuni, inahusishwa kuwa huenda timu hii ya Young African Sports Club ikamhitaji kocha huyu Micho kuja kuifundisha timu hii baada ya kocha Nasreddine Nabi kuachia kikosi hiki cha Yanga kutokuwa na kocha kwa sasa. E bana, alipoulizwa huyu kocha Micho kutokana na kuja kuifundisha timu ya Young African Sports Club na kuwa kocha mkuu katika timu hiyo, amesema hapana, alikuja tu kwa mwaliko kuja kushuhudia dabi ya Young African Sports Club pamoja na Simba Sports Club, lakini bado yupo katika usajili wa mkataba wake na timu yake ya Uganda, bado mkataba haujamalizika. E bana, taarifa nyingine mpya kutokea katika gazeti la Mwana Sport ambayo limeachiwa siku ya leo mapema asubuhi kabisa inasema kuwa kocha Nabi bye bye, Yanga yaleta kocha Mbrazili, ni yule aliyewaua Mazembe kwao, asema ninawajua sana Simba. E bana, hapa wanatuweka njia panda, hatujajua ni kocha yupi ambaye huenda akaifundisha timu ya Yanga African Sports Club baada ya kocha wao mkuu Nabi kuachia ngazi na kuiacha timu ya Yanga African Sports Club ikiwa haina kocha kwa sasa kuelekea katika michezo ambayo inaenda kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC pamoja na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Yanga itaenda kucheza hivi karibuni dhidi ya timu ya Club Africans ya nchini Tunisia. E bwana, ni story hii ambayo nikuletea kwa siku ya leo inahusisha kocha mkuu wa timu ya Yanga African Sports Club Nasreddine Nabi kuondoka katika timu hiyo, taarifa ambayo inaendelea kuenea katika mitandao ya kijamii. E bwana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe ili usipitwe na kila stories kama hizi za burudani, michezo pamoja na kijamii katika wakati muafaka kabisa. Tukutane katika video zinazokuja, ni kuage tu kwa sasa, chao.